Baada ya miaka 40, hatimaye taifa la Irani limeruhusu wanawake kuingia uwanjani kama ilivyokuwa kawaida kwa miaka ya nyuma. Iran toka mapinduzi ya Islamic mwaka 1979 ilifuta utaratibu wa wasichana kuingia uwanjani kuangalia mechi za mpira wa miguu, lakini juzi katika mchezo wa kuwania kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia kati ya Iran dhidi ya Cambodia waliruhusu wasichana kuingia uwanjani na tiketi zaidi ya 4,000 ziliuzwa, na wasichana hao walionekana wakishangilia mpira wakiwa uwanjani. Kwa taifa ya Iran au baadhi ya mataifa ya Kiarabu imekuwa na utamaduni ya wanaume tu ndio wana uwezo wa kuingia uwanjani na kushangilia mpira, lakini kwa Irani wamefuta mpango huo. Uamuzi huo ukiwa unakuja miezi michache baada ya mmoja kati ya wasichana wa taifa ya Iran kuripotiwa kuwa alijiua kwa kujichoma moto baada ya kubainika kuwa alivaa mavazi ya kiume na kutaka kuingia uwanjani kuangalia klabu wanaoishabikia, tukio ambalo limepigiwa kelele vikali na watu wa haki za binadamu pamoja na FIFA. Hivyo Iran wameruhusu wanawake kuingia uwanjani kuanzia sasa. Hata hivyo, katika mchezo huo kuwania kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia 2022 nchini Qatar, wanawake hao waliingia kama na bahati uwanjani, ikiwa ni mara yao ya kwanza baada ya miaka 40, lakini na timu yao ya taifa ikapata ushindi wa magoli 14-0 dhidi ya Cambodia.